Mambo vipi mdau wa burudani kutoka hapa home Big Bongo TV. Dunia imepigwa na butwaa baada ya mkongwe wa hip hop duniani Snoop Dogg, ambaye anajulikana kwa maisha yake ya ugangsta, kuja na kauli nzito inayotingisha mitandao. Snoop amesikika akisema angetamani zaidi kuwa na Yesu kuliko kuwa na fedha na dhahabu. Je, huyu ni Snoop Dogg yule yule tunayemjua au ni rebrand mpya ya kiroho? Hii siyo mara ya kwanza kwa Snoop kuonesha upande huu. Tangu alipoachia albamu yake ya Injili iitwayo Bible of Love, Snoop amekuwa akisisitiza kuwa amechoka na mambo ya kidunia na anataka kurudi nyumbani. Wimbo wake wa I'd Rather Have Jesus umekuwa ni kielelezo cha mabadiliko yake ya ndani na heshima kwa malezi ya bibi yake. Wachambuzi wa mambo wanasema kauli ya Yesu kuliko fedha na dhahabu ni ujumbe mzito kwa vijana. Licha ya kuwa na utajiri na mamilioni ya dola, Snoop anaonyesha kuwa amani ya moyo haitokani na vitu, bali ni imani. Hii imemfanya Snoop kuwa mmoja wa wasanii wa kwanza wakubwa wa hip hop kuingia kwenye chati za mziki wa Injili kwa kishindo. Je, unadhani wasanii wa Bongo Flava wanapaswa kufuata mfano huu wa Snoop Dogg wa kurudi kwenye dini zao baada ya kufikia mafanikio makubwa? Au unadhani hii ni sehemu tu ya biashara? Tupe maoni yako kupitia comment section hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, like, share, turn on notification ili uzidi kupata update ya matukio mbalimbali yanayojiri every time. I'm out.